Block 411 ndani ya Sheshe la Pwani.
Ziky Mtanah, inakuwaje?
Yo yo yo. Poa sana, hali vipi?
Kama kawa unaongea na ndugu yako hapa Y the Kid na Captain Louis.
Captain Louis. Oh.
Eh, bwana Block 411.
Oh, kwa sauti ya Pwani.
Eh, sauti ya Pwani mzee baba. Mbona umeshtuka?
La, hiyo namba mpya ndugu yangu.
Ah, sawa, haina noma bwana. Sasa fanya hivi.
Aha.
Eh, bwana tu kwa Block 411 faster faster haraka upesi.
Aha.
Eh, ndio tuone issue zinakwenda vipi. Sasa tuzungumzie kwanza Ziky Mtanah mzee, umekimya muda mrefu, alafu baada ya kurelease basi na Mama Akothee ukaenda chini ya maji.
Aha.
Kuliendaje mzee baba? Labda ufunguke hapo.
As in, sija kupata vizuri.
Ah, nasema baada ya kurelease ngoma na Mama Akothee ulikaa kimya sana muda mrefu, kama sijakosea miezi ya isiyopungua 6.
Aha. Yeah.
Ya, sasa kitu kilicho happen ni nini pale? Kwa sababu mashabiki walikuwa wanauliza, ah, vipi Ziky inakuaje?
Yeah. Naelewa, but pia mashabiki wenyewe pia wanaelewa changamoto ya mziki wa Mombasa.
Aha.
Yeah, mziki wa Mombasa una challenge nyingi sana yani. Si rahisi vile yani mziki wa Mombasa.
Yeah.
Unataka ukae usome, ukae ujue mziki unataka nini, ukae ujue unafaa kufanya nini, ukae ujue trend inaenda vipi.
Mhm. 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 Mm.
Shaona, yeah.
Ah, okay, so tuseme ulikuwa unasoma game kitambo umenyamaza.
Yeah, lazima unajua mziki bila kuuelewa utakuwa unatoa mangoma tu kila siku na hakuna mahali yanaenda.
Mm.
Bila kuelewa yani, bila kutaka mziki, kujua mziki wa Mombasa wenyewe unataka nini.
Mhm.
Yeah, wajua mziki mazee ni kama kazi nyingine. Sasa ukiuelewa vizuri ndo unaweza enda nao poa, lakini usipouelewa, studio ziko, hata kwa siku unaweza achilia ngoma 10, kwa siku unaweza enda ukarekodi nini na nini ukaachilia, lakini sasa utakuwa hauendi sawa na venye mziki wenyewe unataka
Yeah. Mhm. Okay.
kabisa.
E bwana, wacha tuzungumzie issue ambayo ilitrend sana. Kuna bonge bonge la posta madha kule Instagram alipost akizungumzia kijana fulani ambao hakumweka wazi, alikuwa ametaja tu akatoa description pale, kijana wa umri wa miaka 25 na vitu kama hivyo, alafu kijana alikuwa ni orphan na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wakajaza itakuwa ni Ziky Mtanah ametemwa upande wa Akothee Empire. Nikakutafuta mzee babu, kaniambia kuna vitu siwezi ongelea, labda saa hii unaweza funguka kuhusiana na hiyo issue. Ile issue ilikuwa inahusu nini? Je, ni kweli Ziky umetemwa upande wa Akothee Empire ama inakuwaje?
Unajua kuna kitu kimoja ningetaka tu kuongea.
Mhm. Yeah.
Yeah, as in upande wa management sikuwa nimemanagiwa na managiwa na Akothee.
Yeah.
Siku sign contract na Akothee. Juu ninge sign kila mtu angeiona, si ndio?
Aha. Yeah, sure.
So ile ni kusaidiana, tunasaidiana kikazi, na kusema kweli itakuwa si vizuri kama nitakuwa naongelea familia za watu kwa maredio.
Aha. Aha. Yeah.
Itakuwa yani hainijengi mimi juu Akothee ananisaidia mahali pakubwa sana.
Yeah, sure.
So hiyo ni siri ya maisha ya Akothee na familia yake.
Mhm. Okay.
Yeah.
Lakini bado wewe na Akothee bega kwa bega fresh, ukiwa kutokea mchongo Akothee na kushtua na vitu kama hivyo.
Hata hivi ninavyokuambia naweza kuchukulia screenshot venye tuna chat. Kuna ngoma tunafaa kurelease.
Aha.
Yeah, so mimi husema kitu kimoja ambacho kinaweza jenga mtu.
Yeah.
Yeah, usiwe mtu wa kujudge maisha ya mtu.
Aha.
Juu kila mtu ana msaada. Ushaona?
Yeah, sure.
Hata kipofu mwenyewe unaweza mdharau, lakini huyu kipofu siku moja akaja akakusaidia mahali pengine pakubwa.
Mm. Yeah, sure.
Na the more unapoenda kwa familia za watu, unajua familia za watu zenyewe zimejijenga.
Mhm.
Wewe mwenyewe unaelewa familia, kujenga family si kitu rahisi.
Yeah, sure, sure.
So kama mwanadamu unafaa ukiingia kwa familia za watu, wewe ufate chenye kimekupeleka kule.
Mhm.
Maisha ya watu hata kukawa vipi, hiyo ni maisha yao.
Yeah. Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Hata kukifanyika nini, hiyo ni maisha yao. Juu kama Akothee kitu cha kuongea, Akothee anashindwa kuniongelea mimi. Mimi ni mtu maskini tu wa kawaida, anaweza sema tu mtu fulani, mtu Fulani, ushanielewa?
Yeah, sure.
Ana sababu zake pia yeye, ushaona? Na kila mtu anafaa kuheshimiwa kwa chenye amekiposti, kuheshimiwa na mtazamo wake.
Yeah, sure. Yeah.
So mkimpata yeye mwenyewe sasa, mkimuuliza vizuri, akifunguka yeye mwenyewe itakuwa ni bora zaidi kuliko mimi nichukue jukumu la kuongelea nyumba ya Akothee.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni makosa makubwa hata kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa namkosea Akothee.
Mzee.
Akothee ni mwanamke mwenye namheshimu, namheshimu mpaka kufa kwangu.
Yeah. Yeah.
Mahali kwenye amenisaidia, sidhani kama kuna mtu anaweza saidia mtu kiasi hicho.
Yeah, sure.
So sidhani kama naweza ongelea story yako ya familia yako Akothee venye iko.
Wacha tuache mzee baba, mpira umerusha kwa mama Akothee. Wacha tutazamia hilo swala na mama Akothee mwenyewe. Sema kuna tetesi kwamba kuna bingwa anaitwa Harun D ambaye pia alikuwa ananyemelea upande wa Akothee Empire, na ikawa inasemekana kwamba yeye ndo msanii ambaye atakuwa na kureplace. Ja, hili swala nalo analizungumziaje?
Hiyo naisikia kwako leo.
Haujaisikia?
Hiyo sijaisikia mahali popote.
Ya,
Kwako leo. Kama mimi mwenyewe niko kwa Akothee miaka mingapi nafikiria, na hakuna hata siku nishawahi sign. Ushanielewa? So ina maana Akothee, acha tu nijaribu tu kumzungumzia kwa kitu kimoja tu.
yeah.
Akothee anasaidia watu wengi, kuna wasanii wengi amewasaidia.
Yeah.
Akothee yuko na studio. Akothee yuko na vyombo vya shooting.
Yeah.
So as in, kama wewe msanii umeenda umeomba msaada kwa Akothee, Akothee atakwambia studio iko lakini hakuna producer, wewe tafuta producer uje urekodi.
Aha.
So, wasanii wanachukua hiyo advantage ya kuwa mtu amepewa nafasi kwenda rekodi, aseme amesainiwa. Kama amesainiwa si tutajua.
Okay, okay, sawa.
Yeah.
Labda nikupishe kwa mzee Baba Lui hapa kidogo kama yuko na swali
Captain Louis.
Yeah.
Wewe Captain Louis.
Niambie bwana.
Poa dadi, inakuwaje mzazi?
Eh bwana, fresh sana, najaribu kupitisha kigongo kwa mwanangu wa the kids, so lazima ninyamaze afanye kazi.
Yaani kikweli mtu wako ameimba na umemwimbisha, ni maswali yake magumu, ameimba sana.
Na imani mbele mbele huko nikiwa pengine nimezeeka nimetulia, atakuwa anapiga kazi nzuri nikisikilizia.
Anafaa kushukuru sana. Yaani yuko konki sana.
Naam, nafikiri pengine nikuulize hili swali kwamba wakati ule mlikuwa na bonge la show lilikuwa lafanyika kama si Kilifi, ilikuwa ni Malindi I think.
Aha.
Na lounge ilikuwa, nafikiri ilikuwa ni lounge ya Akothee, alikuwa amekuja sijui kuna kitu kilikuwa kubwa kilifanyika ambapo wewe Akothee na Harun D ndio mlipiga sheshe. Nafikiri kutokea pale ndo watu wamekuwa nao maswali kwamba vipi dogo anasainiwa ama ni ile tu kusaidiwa kama ulivyosema pale kwamba amasaidia watu wengi, kwa hivyo pia yeye alikuwa anasaidiwa.
Unaona, kiufupi tu naweza ongelea hivi mzazi. Tulikuwa tuko Nairobi na Akothee, sasa tukawa tumeenda kwa mzazi William Tuva kufanya interview.
Naam.
Hiyo siku ndo nikaenda muona Harun D, tukamwona Harun D huko. Alafu Harun D sasa akawa yanijua, ushaona?
Naam, naam.
Sasa ikawa yeye kufikia Akothee ni ngumu. So ikafikia akanifuata ananiambia, mwanangu mimi nakaa kwa Bamburi kule ndugu yangu mimi. Sasa unajua mimi napenda sana nikienda mahali ambapo si kwetu, alafu nikapata msanii wa nyumbani.
Naam.
Lazima nitakuchukulia poa, ushaona?
Naam.
Nikamwambia okay sawa ndugu yangu hamna shida, ndo tukajuana pale. Nilikuwa hata sijuani na Haruni, tukajuana pale, akachukua namba yangu nini na nini, ushaona?
Naam.
Sasa tulipopanga tamasha la Malindi, Akothee aliniambia nimtafutie wasanii.
Naam.
Na kwa kuwa sasa Harun D alikuwa amepata namba yangu, sasa venye tulikuwa tuna chat na yeye sana sana.
Naam.
Nikamwambia kuna msanii huyu, naomba mpe chance. Juu tayari Harun D alikuwa ameona poster tuna post, ananiambia Ziky, mimi naomba hata kama ni kuperform for free. Ushanielewa?
Naam.
So ndo nikamwambia Akothee, huyu kijana ni mzuri. Ah, huyu ndio yule tukakutana naye kule. Nikamwambia okay sawa, mpatie opportunity. Nikampatia opportunity. Juu Akothee hajui, unajua Akothee hafuatilii muziki sana.
Yeah, na understand hususan muziki wa chini, najua huku chini lazima awe kidogo na changamoto kufuatilia.
Yeah, yeye hafuatilii hata hao wasanii wao wakubwa, unaweza muuliza msanii fulani akawa hamjui, na ni msanii mkubwa, ngoma zake zinachezwa, yeye ni kurekodi tu akibwaga YouTube na maisha yake mengine.
Yeah.
Ushaona? Ya ndo tukajua na hiyo time akawa na record, tukaenda tukaperform, tukamaliza kuperform. Sasa akawa ananipitia, anakuja anatupitia nini na nini, kutupitia nini na nini hivyo yani. Ushaona?
Naam.
So sidhani kama kuna venye anaweza sainiwa kwa under Akothee Empire, juu Akothee Empire yenyewe haijasaini hata msanii mmoja, juu Kuna venye msanii unafaa ukisign mkataba kama huo, ukipewa mkataba kama huo, kuna wazazi kama mimi siwezi sign mkataba wowote kabla hata Captain Louis hajaona hiyo karatasi ni ya nini, juu Captain Louis ndo ananicheza, si
Naam. Au sio?
Yeah, sure.
Akothee.
Yeah.
Naam.
Ushaona? So Captain Louis anaona hii mkataba ni hivi na hivi, ajue wazi yeye Ziky, huyu mwanamke anataka hivi na hivi na hivi, lakini sisi kama watu wa Mombasa tunataka hivi na hivi na hivi, wewe mwenyewe unafikiria vipi?
Naam.
Ushaona?
Naam.
Alafu ule mkataba ndo tukimaliza kusign pale ndo Captain Louis ana uwezo mkubwa wa kusema basi Ziky amesainiwa mali fulani, hata nilikuwa mimi hapo nikawa mtangazaji mwingine wa station fulani na mtangazaji mwingine wa station fulani.
Naam.
Muziki ni biashara.
Bila shaka.
Wasanii wengi tunafeli sababu tuna ile kiburi ya kuwa umeitwa ukafanye ukaandikishe mkataba, nasahau huku chini kuna ma radio presenter wenye wao yani wana uzoefu mkubwa na wanajua mkataba inamaanisha nini.
Naam. Naam. Naam.
Ushaona?
Naam.
Ambao msanii akienda kama huko awapigie simu, hata kama msanii huna kitu, mimi sikudanganyi Louis, mimi mkataba wote ukiingia kwa mikono yangu lazima nikupigie, hata kama sina fare, Louis utakuja.
Au sio? Nashukuru bro.
Sababu gani?
Naam.
Mziki ni biashara, kuna leo na kesho.
Yeah.
Haya, kesho mimi nimetapeliwa, nitaenda kwa nani mwenye atanisaidia?
Itakuwa ngumu.
Ushaona? Sasa wasanii wengi tunakosea hivyo, na unakuta visanii vingi vinaenda Nairobi kusainiwa, vikifika huko basi vimefika, havitaki yani Louis tumemsahau Louis.
Tunawaona kwenye mitandao wakipiga show tu pekee yake kwenye mitandao.
Unaona, alafu wakimwagba ndo anarudi tena huko Louis, nimeenda studio nimerekodi. Hiyo si fresh yani. Unajua lazima tuwapende nyinyi.
Kweli.
Mimi sikudanganya, hata radio presenter awe yeye anafanya kwa station ya Trump, siwezi mlinganisha na Louis. Najua Louis ni mtu wangu.
Kweli kabisa. Naam.
Louis anajua shida zangu nikiwa mdogo, so siwezi saini karatasi yoyote kabla haijapitia kwa kina Louis, kwa kina Gesi Mgenge au ma radio presenter ambao yani najua wazi watu, yani ma radio presenter wenye najua wazi hawa, hata mimi nikija management ikiletea shida ikinipeleka ndani, Louis atakuja, Louis atakuja atasema nilikuwa hapo na huyu kijana tulielewana hivi na hivi na hata mkataba ukaandikwa hivi na hivi.
Naam. Naam. Wale watakuwepo kwa ajili yako. Naam.
Hiyo ndio inafaa kama msanii.
Naam.
Sawa.
Naam, shukrani sana Ziky, nafikiri ungekuwa na maswali mengi na pengine kwa kifupi sana kwa ajili ya muda nitasema shukrani bro. Mimi nitakuambia kitu kimoja na kuombea kila laheri na kutakia kufaulu, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma tulitamani sana tuone wasanii wanakuwa managed na managements tofauti, na sasa hivi vitu hivyo vimeanza kidogo, tunaona kuna management tofauti zimeanza kuwasaidia wasanii.
Asante
So ni maombi yetu kwamba hili liendelee, ndio game iweze kukua, at least kama sisi hatukutengeza, wana wetu waweze kupata.
kabisa. Yani mzazi, mimi nashukuru na yani nikisikia sauti yako yani hata si yani nachukulia ni babangu ndo ananieleza yani mpaka sijui nisemeje yani.
Ah, we Ziky.
Shukran, shukran sana mwana, hebu rudi kwa mwana ili tu sign out.
We Ziky.
Haya, sawa mzazi.
Ziky.
Huyo.
Unajua huyu babako mtongea naye mtaanza kuoneana huruma. Mimi nilikuwa nimekubana kwa Block 41. Wewe umeshikana na babako mnaanza kupiga story. Lakini sema shukrani sana Ziky.
Asante, asante kakangu.
Bwana karibu sana. Imekuwa ni Block 41 Ziky Mtanah akiongea through Block 41. Kama kawaida mimi nafahamika kama Y the Kid, msanuaji wa kijanja. Of course hii ni sauti ya Pwani, sauti ya umma.
Block 411 ndani ya Sheshe la Pwani.